Watanzania wenzangu, hebu tutafakari kwa pamoja maneno haya.
Amezungumza hiki.
Nataka niwaambie wakati wowote wakija tumejipanga.
Tumejipanga. Sasa namwekea ubabe, mambo ya kuchekesha sana. Unaweka ubabe kwa wananchi wenye nchi.
Nataka niseme, nilimsikia mmoja kati waandaaji wa nje anasema, hebu tarehe 9 liakhirisheni, nendeni subirini Christmas, kwa sababu sasa hivi wamejipanga. Nataka niwaambie wakati wowote wakija tumejipanga.
Ya, nitaka nikacheze tu hako kadogo tu kwamba anajisifia kwamba wakati wowote wamejipanga. Nafikiri dunia inamsikia, watu wanamuona. Uzuri sio audio, tunaweza tukasema labda ilikuwa ni audio, tukuona hata sura yake, hakuwa yeye, labda AI ilitengeneza na nini vitu kama hizo. Nafikiri tumeona kwa macho yetu, tumemsikia kwa masikio yetu, kasema wamejipanga na akasema kwamba wakati wowote ambao Gen Z tutaenda kukabiliana na maandamano yetu, wao wamejipanga. Ina maana wamejipanga kuua. Sasa mimi niwatangazie tu Gen Z, sisi hatuendi kwenye maandamano kiukweli, kwa hali halisi jinsi ilivyo, ina maana sisi tunakwenda vitani na Samia amejipanga kuingia vitani na sisi, na Samia ameitangazia dunia kwamba haiogopi dunia. Kama ni misaada yao waache, kama ni fedha zao chache chache, kama nilivyomsikia anasema waache kuwapa, na hizo hizo fedha chache hawana shida nazo. Yaani huyu mama huyu ni sawa na mlevi aliyepewa chupa mbili za bia kalewa, afu kasema baada ya kulewa akaanza kuongea viwanda vya bia vyote vifungwe, hatuoni umuhimu wake. Ndicho anachokizungumza kwa sababu fedha anazopewa na wahisani ambao wanaoitaga wawekezaji ama wanaoita madona na kwa majina mengi wapo mabepari, ndo hawa zinazowafanya wanunue makontena ya silaha, zinazowafanya wawalipe polisi waje wawaue Watanganyika raia, ndo pesa ambazo zinawafanya wanunue ma Rolls Royce na manini na nini yani kila takataka wanafanya. Leo anakuja kufungua huyu mkatili huyu anakuja kufungua bakuli lake kwamba wahisani waache kuwasaidia, na amezungumza tena huyu mama huyu amesema kwamba huenda wahisani ndio waliowalipa Gen Z wa Tanzania waingie kwenye maandamano, na akasema huyu mama huyu katili akasema, na mnukuu, sio mimi, yeye ndo alisema, wakitaka waache watatumia fedha za ndani. Wakati kuna mtu anaitwa Abil anatuambia BOT pakavu pamekauka, sasa hivi wanataka waanze kuiba fedha za wafanyabiashara ambazo ziko kwenye akaunti za mabenki mbalimbali Tanzania, na sio tu kuiba fedha za mabenki, wana mpango wa kuiba mpaka fedha zilizopo kwenye miamala ya simu katika haya makampuni ya simu ambayo wao ndo wamiliki. Kwa hiyo Watanzania na Watanganyika kwa ujumla wenu, kuweni makini na fedha zenu. Na Nabili alisema kwa kuokoa fedha ambazo zinatakiwa zitekwe na hawa wana CCM hawa wana CCM mtandao, akawashauri waende wakazitoe kwenye benki zao wakabadilishe dola, wahifadhi dola. Kwa hiyo na mimi nachangia kutokana na kauli za huyu mama, na kuanzia tarehe 9 hiyo ya mwezi huu tulionao, siku 6 zimebaki, sasa hivi imebaki siku 5, kikucha sisi tunasema zimebaki siku 5 sasa. Na sasa hivi Tanzania huenda ni zimebaki siku 5 kwa sababu kule ni mchana kwao. Sasa kutokana na hilo Gen Z tujipange kwamba nini tunachokwenda kukutana nacho, kwa sababu amesema live mchana mbele ya mababu zetu hawa walivyo wagongo hawa na wenye mataputapu kwamba wao wamejipanga, akiwa na maana ya kwamba kwa kutafsiri maneno yake kwamba kile alichokifanya tarehe 29 bado watakifanya, na sisi tunasema kwa kuwa tunajua tuna mbinu mbadala za kukabiliana na kile walichokifanya tarehe 29, na sisi tumejipanga. Si amesema kuna watu nimemnukuu hapa, anasema kuna watu kuna mtu alimsikiliza wa nje anasema kwa kuwa tarehe 20 na tarehe 9 Wao wamesema hakutakuwa maadhimisho ya hizo sherehe zao za ubatili. Tutatoka tarehe 25 kwenye sikukuu ya Krismasi, na hiyo pia wamejipanga, muda wote wamejipanga. Ina maana tayari hawa wanaokwenda kufanya uchunguzi sijui wa nini na nini, tayari waanzie hapo. Mimi nawashauri hawa wanaofuatilia huu uchunguzi waanzie hapo, na hizi clip tuzisambaze kwa wingi namna tutakavyoweza, namna tutakavyowezeshwa na hizi simu zetu, tuhakikishe kwamba dunia imemsikia Samia kwa kauli zake na imemsikia kwa alichokipanga dhidi ya tarehe 9 na tarehe 29 iliyopita, ili atakapofikishwa mahakamani tusiwe na muda mwingi wa kuplay hizo video za mauaji, tuwe tuna muda tu kumuonesha video ambazo yeye mwenyewe alichokisema. Kaka Renatus, nisiwachoshe, namuona kaka Jay tayari naye pia amekuja hapa juu, huenda ana chochote cha kutuambia ama ana chochote cha kuchangia. Na arudisha maiki, sisi ni wa hapa na hapa ndo kwetu na hatutoki hapa mpaka Tanzania tuwe tumeichukua mikononi kwetu. Asante kaka Renatus, narudisha maiki ili watu wengine wapate nafasi kwa muda huu.
Na umechangia vizuri tu ndugu yangu, na hivyo hivyo, kama ningekuwa mimi ningeongea pia hivyo hivyo. Kwa hiyo tupo kwenye janga la kitaifa, kuwa na mtu ambaye tunamuona kama mtu wa namna hiyo, alafu na yeye kumbe ana bosi wake. Sisi tulidhani kwamba tuna rais kipindi hicho, kumbe na yeye ana bosi wake. Kaka Jay, vipi ase ndugu yangu, kumekucha huko kaka Jay? Na naona bado anaogelea barafu huyo. Samu, vipi ndugu yangu ase?
Hello Renatus. Good afternoon jamani, za asubuhi, za mchana, za usiku. Nawasalimia wote, dada Naomi, Bariki, Renatus, kaka J, Manye, mtu mkubwa. Hope mnaendelea vizuri, sijui kama hata mnaendeleaje, maskini naona mmekesha na nyie pia, ila ndo nimeingia, labda nisikilize, nilikuwa nasikiliza conversation hapa chini kidogo and yeah, tunaweza tukaendelea. Anna Maria, I hope uko vizuri. Anna Marie, unaweza ukaongea au huwezi ukaongea?
Hello. Nilikuwa niko Instagram, nimeamka mwenyewe sasa hivi. Nilikuwa niko Instagram, nimeangalia Niffer wamemtoa. Jamani, habari za asubuhi za mchana, nawapenda wote. Nilikuwa naangalia Niffer wamemtoa bwana, so looking on WhatsApp.
Yes,
Yeah.
that was very good news for me too. Yani kuona kwamba Niffer ametoka, lazima wawaachilie. Akanya nani?
Ila Instagram imechafukwa kishenzi. Yaani watu wanasema Samia yuko Mirembe, Mirembe. Wengine wanasema ameshindwa mikopo ya magharibi, ya mashariki, magharibi nchi za Ulaya. Sasa hivi amehamia kwa China na Urusi na Waarabu, anataka kutuuza, kututoa kafara, ameandika hivyo, na wengine wanasema 9 Disemba kama kawaida tutakufa barabarani, hatujali lolote. So ni maneno ambayo yanatia moyo. Mimi ngoja tu kwa sababu nimeamka sasa hivi, I have to observe the room what is going on, that's it.
Kabisa kabisa, hayo ndo maneno ambayo tunafurahishwa nayo. Um, apart from Niffer, nimeona pia kuna mwanaharakati mwingine hapo ametoka ambayo lazima kwa kweli awe mentioned kwa sababu walikuwa wanagawa hizi kesi za uhaini kama pipi. Anaitwa Mika Chavala. Mika naye ametoka, Niffer ametoka. Haya sasa, twende kazi, ni siku chache tu.
Na unfortunately mpaka sasa hivi nilikuwa naandika, nilikuwa bado na kitu naandika, lakini kilikuwa kinahusu watu wa design ya mental cherry, lakini sikumaliza kwa sababu sina confirmation yoyote kama alitekwa kweli au yuko polisi.
Ndio.
Sasa nijaribu kuwasiliana na ndugu zake, lakini bado sijapata information yoyote. Muna Love huwaga ana Sana watu ambao ndugu zao wanatafuta. Kwa hiyo nilishamwandikia sana sana, hajawahi na yeye kunijibu, lakini Mentor Sherry mpaka sasa hivi hajulikani kama yuko polisi. Wale watu ambao wamemteka yeye, sio na ule mume wake, kama mume wake alitekwa I don't know, lakini Mentor Sherry ni kweli alitekwa na mpaka sasa hivi hatujui kama wamemwachia au wanamfanya nini au yuko polisi au yuko huko. Hiyo ndo nilikuwa naifuatilia toka last week, lakini mpaka sasa hivi hola. Kwa hiyo sasa mimi mwenyewe sielewi, labda tu niendelee kuuliza hivyo hivyo, labda kama kuna mtu mwingine ako na info basi atumwagie.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa jamani, kama tulivyosikia dada yetu Ana Maria hapa anahitaji msaada kwa vile anajaribu kusema hii story ya Sherry. Naombeni tusaidiane, kama kuna mtu ana connection na Muna Love basi a, a, atuambie au amwambie kwamba kuna watu huku Sauti ya Watanzania wanataka kupaza sauti ya hawa watu ambao wanaendelea kutekwa na wanaendelea kushikwa kiholela. Ni hayo tu. Um, kuna mtu anaandika hapa, Maria anasema tuliambiwa Niffer alikataa kusign kitu, kutolewa kwake kuna maana amesign. Unakumbuka hii issue ya kusign kwamba sijui ni Dr. Slaa alimention au ni nani, lakini alimention kwamba wanataka kabla hawajatoka wasign kwamba wamelipwa na wanaomba msamaha na wamewajoin. Unakumbuka hii kitu?
Mimi hiyo naikumbuka.
Nadhani hata ungekuwa wewe na umepewa hiyo kesi ya uhaini wakati hujui. Niffer yeye sio mwanasheria, umeona eh? Niffer ni mfanyabiashara wa vipodozi, lakini kwa njia moja au nyingine naye alikuwa anasapoti maandamano. Ni haki yake yeye kama Mtanzania na ni haki yake kikatiba. Kwa hiyo nadhani yeye alikuwa akiwaangalia sana ndugu zake, mama zake wanaumia, na nadhani biashara ile ya Niffer hata mamake alisema kwamba wanamtegemea. Kwa hiyo in her family she's a breadwinner na angeendelea kukaa kule ingeendelea kuweje, lakini sina hakika naye mwenyewe alikuwa anajua kabisa kwamba haendi kunyongwa na yule hakimu nani wakili Mwabukusi na ule Kibwetera nafikiri pia walikuwa nyuma yake na walisema mpaka watoke kwa sababu hawana makosa. Nadhani hii kama alisign, unajua vitisho na misukumo ya kule ndani na kama alisaini siamini kabisa kama yeye mwenyewe anaamini kama alilipwa, anajua ni uongo, lakini kusaini kama alifanya vile atoke, sioni kwamba amefanya kitu kibaya kabisa, wala hajamsaliti yoyote. Lakini kama akitoka kazi itaendelea kama kawaida, labda kwa yeye binafsi kwa ajili yake, kwa sababu watakuwa wanamwangalia yeye kama kioo cha jamii. Kwa hiyo inabidi afanye vitu ambavyo vitakuwa havimpeleki moja kwa moja kumhusisha na maandamano ya tarehe 9. Mimi siwezi kumshangaa kwa sababu ni kiubinadamu siwezi kumshangaa kabisa, na kama atajiweka
Tuwasubiri dada, dada, tuwasubiri wenyewe watakuja kuongea, lakini kama tutajua kwa maneno yao watakaongea, lakini sasa kusema kwamba wamesaini wamelipwa au vipi,
sisi hapa tu, sisi tuna discuss endapo, hatuna uhakika, tunasema endapo.
ai,
Kwa
Ila mimi
sio rahisi, kwa sababu
hiyo kama
nataka mimi nataka niweke kichwani kwangu kwamba
ndio maana walikataa, ndio maana mara ya kwanza walikataa.
sasa, si ndio maana tuna discuss Sam, ndio maana tuna discuss endapo, hatujasema
hajasign.
Nimewaelewa, sio kwamba sijawaelewa, nimewaelewa.
exactly.
Mnaweza unajua,
Then that's it because we have to discuss something. Sasa unavyosema kwamba tusubiri tusubiri.
naelewa, sija sija e, yani sija nani, lakini sioni sana yani kwenye kupewa hela, wale hawana kesi kwao, yani mazingira tu kwamba mara ya kwanza waligoma kusaini hivyo vitu na hata wale walotoka hatujaona effect yoyote haya maneno ambayo tunaambiwa sijui watu walisainishwa walipewa maneno, wengi wanakuja wanaongea, wengine wanasema wapo kwenye movement bado wanaongea kwamba watatoka tarehe ngapi. Kwao tusubiri tuone wenyewe wataongea nini. Nadhani ingekuwa nzuri zaidi, ndo yani sio eh, eh, tuangalieni.
Kabisa kabisa, sawa basi kaka, hakuna shida. Anna Maria, hakuna shida. Tuendelee na kama tunavyosema sisi hapa tumefurahia tu kwamba ametoka na whatever conditions, tuna hope kwamba hakuwa na condition yoyote kama nilivyosoma ni kwamba walisema kwamba hawakuwa hawana haja ya kuendelea na hiyo kesi.
Eh, lakini lakini lakini.
which means kwamba wamemfutia hiyo kesi na hiyo kesi is no more.
Yeah, kwamba tulisikia sisi wote, exactly, sisi wote tulisikia kwamba,
Kwa hiyo tusubiri anachokisema, lakini mimi naona yule ni shujaa na hawezi fanya such thing.
exactly, yes.
Mi naona yule ni shujaa na ataendelea ushujaa na ataendelea na movement.
Lakini la, ya tulisikia hata wale ambao wametoka ambao waliachiwa, tulisikia kwamba watu yalisema mengi kwamba oh, wale wameambiwa kwamba wasijiingize kwenye maandamano, wale wameambiwa kwamba wakija huku waseme kwamba walilipwa, na hiyo hiyo story hiyo tuliambiwa siku nyingi, lakini si wale wenyewe ambao wametoka sijawasikia kama wamesema hivyo. Umeona eh? Kwa hiyo ni maneno yanayozungumzwa yapo, yanawezekana ni kweli waliambiwa wafanye hivyo, inawezekana hapana, hatujui. Sisi hapa tulikuwa tuna discuss possibility maybe in case, lakini sioni Niffer akifanya hivyo, na kama amefanya hivyo binafsi siwezi nikamblame, na hapa sijasema kama amefanya hivyo. Mimi naomba tu labda sometimes tulikuwa tunaongea mwingine it does not hurt to listen so to understand if you are listening to respond that it will be a big problem. Umeona na anyway, tuendelee.
Sawa dada Anna Maria,
Ya dada dada, umeongea
Ase za, za asubuhi
nimekusikia.
vizuri na ni kweli.
hapa kwanza au za mchana?
Tajei, kumbe ndo umeamka sasa hivi au?
Nimewasikia.
Mimi nimeamka long time, nilikuwa nafanya kazi zangu zingine.
Na okay, poa. Karibu Aisha.
Poa. Niwaulizeni swali. Hivi kwa mfano nyinyi ndio mmekamatwa afu mmeenda kupewa kesi ya uhaini alafu mtu anakuja na makaratasi yake anasema msaini kusema kuwa mliandamana kwa sababu mlipewa hela, mngesaini au msingesaini?
Mimi nisinge saini
Mimi ningesaini alafu niende zangu afanye mambo yangu mengine, alafu siku nyingine nakuja kuambiwa, naambiwa nimelazimishwa.
kwa sababu ukisha saini tayari hapo kuna mkono wako hapo, unaanza kufeli tayari.
Ndiyo, ndiyo. Na- Sasa kama watu wanakutocha wanakufanya vitu wanakuumiza, utashindwaje kusaini?
Lissu yuko wapi sasa hivi?
Acha mambo yako wewe, kwa sababu wewe uko nje, alafu hujui mtu alikuwa anakutana na mazila gani. Mwage kidogo, tunatumia tu akili ya kuvukia barabara kidogo tu.
J
Kwa hiyo
Ni kweli kaka
J.
mimi sioni tatizo.
Jay, kwa sababu kama alikuwa na wanasheria wale walikuwa wanamtembelea pale, kitu chochote ambacho una sign under duress, kuna sheria inasema sign under duress kwamba umelazimishwa kufanya hivyo na ni ukifa, na ni- hiyo ni defense katika sheria kwamba iko kitu hukukusudia, lakini ulilazimishwa na una protection. Na nafikiri Niffer iko kitu, kulikuwa kuna wanasheria wawili walienda kumuona, I think walikuwa wamesha mtahadharisha hatari kama hiyo. Kwa hiyo hata mimi ningesign, alafu baadaye ningewaambia kama alivyosema, nimesign under duress with which in law I have protection. Kwa hiyo sio kitu kibaya kabisa in case kama amefanya.
Ana Maria, sikiliza niongee kidogo. Unajua, kwa mimi nimekuja, nilikwenda Tanzania mwezi wa nne, nilikamatwa kwa sababu ya nilikataa kupuliza ile ya alcohol. Nilikataa kwa sababu alikuwa anatumia kila mtu anampa hiyo hiyo moja, so I refused it. Nikamwambia kwani hiyo sheria ya European najua hatufanyi hivyo, and then wakanipeleka ndani, wakasema basi tunazo hizo vipimo kule office, kule polisi, utaenda kupima huko. Wakanipeleka, nikasema sawa, tukaenda polisi. Kufika polisi wakawa hawana, wakasema tunatuma sijui mtu akachukue wapi, and then wakaniweka ndani kwa masaa 2. Ile condition ya kule ndani, hata ningekuwa mimi ni Niffer ningesaini nitoke and then nijue mambo mengine yanaendelea. Ni hali mbaya sana, na huyu Niffer kuachiwa ni kwa sababu ya hiyo trend ambayo anayo sasa hivi dunia nzima, ambayo inamuumi inazidi kuwa. Hiyo trend ndio imemsaidia sana Niffer kutoka. Asanteni sana.
Ah, jamani, mi nafikiri kila mtu ana maoni yake na haya maoni tusiyapinge na tusibagaza kwa ajili ya maoni ya watu binafsi, ila mimi kwa upande wangu naweza nikasema mimi nisingesaini na siwezi kusaini kwa upande wangu. Kwa nini nasema? Mimi nina imani Mheshimiwa Lissu ameahidiwa mambo mengi sana na amepewa vitu vingi sana kwa ushahidi kabisa, na hiko kitu mpaka leo Mheshimiwa Lissu yuko kule kwenye zile nondo za magereza, ni kwa sababu kuna vitu anapinga kusaini na kuna vitu anasema sichukui na kuna vitu anasema sitaki, ndio maana yuko kule mpaka leo. Kama tutakuwa ni watu wa Pingana kihoja sisi kwa sisi, ina maana hatutojenga huu mnara wa Babeli. Lakini kwa sababu Nisha sio mtu ambaye ni kiungo katika hii mechi ya ushindi wa taifa na tunu ya taifa, hata akisaini sio mbaya, kwa sababu tumewazika wengi, hatutaki kumzika mwingine kwa wakati huu. Kwa hiyo sasa, mimi kaka Jay, dada Naomi, Renatus Bariki, mtu mkubwa, na dada zangu huku Tuzo na nani, tuko sawa, tuko sawa, hakuna ambaye amepinga hoja ya mtu mwingine, lakini tusio tunakubali kubali kusaini tu kwa sababu ya kuogopa kufa. Wale waliopigwa risasi waliulizwa maswali, wapigwe risasi ama wasipigwe, wangejibu nini? Lakini walitumia wapige kwa sababu ya kutaka kufanya yale ambao wanataka, na hata wakina Nisha na huyo kijana mwenzetu wamewafanya hivyo, lakini mwisho wa siku ukweli uko pale pale, wale sio wahaini wala chochote. Huwezi kumtoa uhaini kwa kumpigisha saini ya kusema akubali kitu fulani, bali wewe unajitia uchi, kama alivyosema kaka Renatus, ukikaa uchi mbele ya watu, wewe umekaa uchi tu, haijalishi ulionyesha nini wala nini wala nini. Uchi wa binadamu unaanzia pale kwenye maungo yake ambapo kaptula imeshapitiliza inaenda kuwa chupi. Kwa hiyo tukiiona chupi yako ya ndani, tumekuona utupu mpaka tumefikia kuona chupi, tumeanza kuona nini? Kuna vitu tumeanza kuviona mpaka kufikia kwenye chupi yako. Kwa hiyo wote wale na yote wanaoyafanya, wote wamekaa uchi, hakuna mjadala. Niseme tu hayo kwa machache, na nakubaliana na hoja za kila mtu aliyezungumza. Aliyesema alisaini yuko sahihi, ambaye hakusaini yuko sahihi, kwa sababu kila mtu ana nafasi ya kuitetea nafsi yake kwa wakati ambao amekutana nao. Ni hayo tu ndugu zangu, asanteni.
Naomba kuongea.
Dada, endelea Brenda, endelea Brenda.
Naomba kuongea. Okay. Asante, nashukuru kaka Leonard. Sasa samani, naomba kumjibu huyu kaka aliondoka. Ah, unasema Tundu Lissu amekataa kusaini and ndio maana yuko kule ndani mpaka leo. Yes, Tundu Lissu he's a leader na yeye anasimamia haki ya binadamu na kile anachokiamini na kuwatetea Watanzania. Okay, nenda kwenye mfuko wa Niffer. Niffer she's not a leader. Niffer I can call, naweza nikamwita Niffer kwa jina lingine, she's just a hustler. She's a breadwinner for her family. Ukamwona mamake jinsi Niffer alivyokuwa anabembeleza anaomba. Just be in her shoes, yani an ordinary citizen alikuwa kwenye harakati za kugombea. Niffer hakuwa anagombea, alikuwa anapingana, lakini hakusimama kugombea kusema nitagombea haki ya Mtanzania au nitasimamia hiki ambacho sio kweli. Niffer alipublish tu kitu chake na alikuwa kama vile tu yani ni kama watu wengine wanaofanya hiyo nini hiyo inayo trend sasa hizi, lakini kwa bahati mbaya ameangukia kwenye mikono yao. Okay, going to them wanasema kwamba Niffer alikuwa na biashara nyingine ambazo sisi hatuzijui, ambazo ndo wakaamua wamchukue kipindi kile kile cha yale matukio ili ionekane kama alikuwa kwenye mambo ya kutetea haki. Sasa tunatakiwa tuwe wa kweli jamani, tunatakiwa tuwe wa kweli, tusiangalie tu kwa sababu manufaa yetu ndo tuanze kusema kwamba Niffer alikuwa atakiwa saini. Even if I was, even if you, deep inside you, hata kama ungekuwa wewe ungesaini ili utoke nje. Just imagine your mom around all over kukutetea. Kwa niambie kwamba bado ungekuwa umesimama tu kwamba nasimamia mkataba wangu kwa sababu Tundu Lissu ndani and Tundu Lissu is not out yet. Japo Tundu Lissu is an hero of our country and Tundu Lissu anaonyesha image kubwa ya sisi tunaopigania na vita vya Tanzania, lakini sasa ukiniambia kwamba eti hao waliosaini watoke, believe me, mi hata wangenikamata, nimeshakuwa pale Central, nilikuwa sipajui hata wapi, kisa tu barakoa. Unaona? Sasa ukiniambia mimi tu, yani ile hali tu ya pale, niliwekwa ofisini, ofisi moja kutoka kaunta pale, kuna kila kitu, kuna kiti, kuna kila kitu, but I was not able to spend even one day ahead.
Na watu, kuna wadada wako pale wanakwambia sisi tunafichwa underground. Huko underground ndo kuna mambo yote. So kakaangu, I think waliosaini waache wasaini, wakitoka nje watapata nafasi. Okay, let me say I signed that contract with them, nimetoka nje and I decide to travel kwa EU kwenda kutestify and as a living testimony. Unataka kuniambia kwamba ile saini yao itakuwa ina meaning? Haitakuwa ina maana kwa sababu Niffer yuko public, vitu vyake walimpeleka mahakamani, watu wakamnasa kwenye kamera. So for me I agree with Niffer even 200%. I'm sorry to say that, but tusiwablame hawa watu wadogo wadogo kwamba kwa nini wanasaini, kwa nini wanafanya hivi. I spend just I think 2 hours in that side, lakini nisingependa ni spend hata 5 hours. Asante nashukuru ya.
Dada Brenda, nashukuru kwa mchango wako.
Samahani kama nitakuwa nimemkwaza mtu.
Tena samani moderator, jamani, tuachane hizi habari za Niffer. Nafikiri imeelewekwa vizuri zaidi, na nadhani kama wale ambao waligafirika kwa njia moja au nyingine, basi kwa kupishana kauli tusameheane, lakini wote nafikiri mchezo umeusoma na kile kitu kinaonekana. Wakati wengine mtu bora uwe mkweli kusema mi siwezi kufanya kitu fulani, lakini kwa sababu ya kitu fulani nitafanya. Maanake hapa tungewapeleka hawa watu wangekuwa ndani kule wenyewe ndio wangekuwa wa kwanza kabisa ambao anasema singeweza kufanya hivyo. Anyway, hayo tuyaache tu, 9 Disemba tunafanyaje kwenda Ikulu? Nafikiri siku zimeisha, tumebaki na siku 6 tu. Kwa hiyo hiyo habari ya Niffer imeshapita, tunamshukuru Mungu ametoka na wengine tena, au wengine ambao hawajatoka tutaendelea kuwatafuta na kuwapigia kelele. Mi nadhani ndugu zangu, ni asubuhi njema mwanana kabisa, njiwa mweupe huyo. Tuache na hizo, tusipishane kauli, tuna mengi sana ya kufanya. Basi nawaomba wale ambao binafsi nimewakwaza au watu wengine wamewakwaza, tusamehane, na ndio maana tuko hapa. Basi tuendelee.
Ya, dada uko vizuri na umeliweka hilo jambo jema, kwa sababu muhusika mwenyewe kwanza hayupo na hatujui alichokifanya, alafu sisi hapa tunagombezana, lakini kila mmoja anaweza kutoa kwamba angekuwa yeye angefanya nini. Hiyo iko sawa. Kwa hiyo tuendelee na mjadala, kwa sababu hapa sasa hivi kama ulivyosema tuna siku 6 tu. Mimi kwenye hizo siku 6 zilizobaki, ninachoona ni kwamba kulingana na kauli ya jana, na akarudia tena kusema kwamba amiri jeshi mkuu na amejipanga. Kwa hiyo na sisi tunajipanga vile vile watakavyokuja, na mapendekezo yangu mimi ni kwamba hebu twende mitaani tu, tutoke. Kwani ukiingia pale sokoni pale baharini pale, kwani nani atakuuliza kwamba unaenda kufanya nini? Tunatembea tu kama yani kama leo tu kwa mfano, watu wanaenda kununua samaki zao pale, wengine wana biashara zao, ni vile vile itakuwa hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku tunakutana hapo wote, alafu tuone mziki sasa. Na hii ni kwa da na wale wa Moro na wenyewe wafanye vile vile. Sasa huko mikoani huko sasa tunaweza kutembelea labda mahakamani, kwa sababu ni sehemu ambayo ya kupata haki. Mnaweka mabango yenu pale, kwa sababu ni mahakamani, kila wilaya nchi nzima, kwa sababu kila wilaya ina mahakama kibao. Kwa hiyo tunafanya hivyo mikoani huko, lakini kwa da tukutane Magogoni, kila mmoja kwa muda wake, si ni mwendelezo? Ina maana kwamba hakuna hasara. Wewe unakuja na wengine utawakuta, tutalala hapo, tunaendelea mpaka hapo huyu jinamizi mkazi Atakapoona kwamba kama sura yake jana ilivyoonekana ishatepeta, ishachoka, aondoke. Kuna mzee kama huyu hapa Lukuvi, yani mpaka zamani nilikuwa namsikitikia kipindi cha Magufuli, lakini sasa hivi sina huruma naye kabisa, sina huruma naye. Utawezaje kukubali kuwa kwenye mkutano wa huyu ambaye hatoki hata kwenye galaxy yetu, hatoki hata kwenye solar system yetu? Sio wenzetu hao, wana maumbo ya kuonekana kama mtu tu, ana vidole vitano sawa mikononi na mguuni, ana jinsia ndo anajiita mama. Yaani wewe mama, afu unaenda kuongea na wazee waliotepeta kiasi hicho, umewatia umaskini kulingana na lichama lako, eti wenyewe ndo waliandaa, alafu wewe ndo ukaenda kuingilia. Kwa nini usingewacha wakaongea kwanza wao ya kwao, alafu na wewe ukawaita sasa, nyie wazee nimewasikia, kumbe mlikuwa mmepanga kuongea hivi na mmeongea. Okay, ujumbe wenu nimeupata, hebu njoni tuongee sasa pamoja na mimi nipo. Nilipata taarifa wazee wana mkutano na mimi nikaja. Pumbavu! Hao wazee wametoka mikoa mingapi? Walipangwa kuanzia lini mpaka mkuu wa mkoa akakubali? Sisi kule Usukumani amekuja amebaka hawa wazee wetu ambao wanajua mila zetu za Kisukuma, na hao tutadili nao, tutadili nao baada ya tarehe 9. Hawapo wanajiita machifu, hawapo wazee wa Kisukuma hawa ambao wamegawa mila zetu kwa mtu ambaye anatoka sijui wapi huko, alafu mwanamke hata ajui chochote kuhusu mila zetu. Ulimwengu, huyu mzee Ulimwengu alikuwa sawa kusema kwamba huyu jinamizi mkazi haijui Tanganyika. Sasa atajuaje Usukuma? Halafu nyie Wasukuma mnampa jina Hangaya, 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 yani ni yani nikiweka mimi kwa Kisukuma halafu nitafasiri kwa Kiswahili Hangaya, yani ni sehemu ambapo unapoteza, yani ni sehemu ambapo unapoteza. Hangaya inaweza kuwa ni kilio, inaweza kuwa ni mauaji, inaweza kuwa ni njaa, inaweza ni kila kitu ambacho yani hauna na huna nafasi. Hangaya, alafu akampa hilo jina Hangaya, perfect name for her, na alipewa na Wasukuma. Hawa Wasukuma lazima tudili nao, hawawezi kuleta mila zetu zidharaulike kwa namna hiyo kwa sababu ya mtu mlevi ambaye hana utu, damu kwake ndo chakula. Miili yetu ni chakula cha mamba au kunguse, sijui unasemaje kwa Kiswahili. Hao wazee lazima tudili nao pia. Hatuwezi kudharaulika hivyo kwenye kila kona, kwenye makanisa tudharaulike kwa sababu yake yeye, mashehe wadharaulike kwa sababu yake yeye, jamii yetu, utamaduni, mila na desturi, undugu wetu udharaulike kwa sababu yake yeye, kila kitu, wafanyakazi serikalini huko kwa sababu yake yeye. Nani? Alafu anauliza wengine, who are you? Na mimi namuuliza who are you? Who are you? Kwa sababu na bosi wako Huyu Kikwete huyu wake shetani mkubwa hajawahi kutokea Afrika. Ina maana kwamba hawa watu hawahitaji hata majivu yao yawepo kwenye huu ulimwengu, wanahitaji kwenda kwenye galaxy nyingine kabisa, wasikimbie hata nchi nyingine. They are evil, they're gonna make the same. Kama tutawapoteza sisi, kama hatutaweza kuwawinda sisi, kama watamaliza hii dunia. These guys are not the part of the creation. Yani kila alichokiumba Mwenyezi Mungu ambao tunamwamini aliye juu ya vyote, lakini hawa wanajiona kama vile wao na familia zao ndo walioumbwa kwenye paradise, yani Adam na Eva. Yani Samia anajiona kama ndo Eva, alafu Kikwete anajiona ndo Adam. So the paradise is theirs. No, big no. Na ndio maana hii issue sio ya majenzi, ni ya jeshi la wananchi. Jeshi la wananchi inamaanisha madaktari wanaotibu wananchi, ni jeshi la wananchi katika kutibu wananchi. Walimu ni jeshi la wananchi katika kutoa elimu kwa wananchi. Tuna jeshi la wananchi ambalo ndo tunajua kama jeshi la wananchi, hili ndo la kulinda mipaka pamoja na katiba, and they are not doing that. Mapolisi ndo kabisa, ukienda mahakamani huko au majaji, they are not supposed to have that name, they have to be killed kwa sababu hawatendi haki. Mungu ni wa haki, Mungu ni wa haki. Kwa hiyo tuna majeshi mengi sana, tukisimama pamoja, hii nchi tunaenda kuikomboa na hii nchi itakuwa paradise. Nimesema hapo mapema kwamba ukienda kisayansi, mtu wa kwanza, fuvu la kwanza iligundulika Tanzania, na ukiangalia kwenye vitabu vingine vya madhehebu mengine wanachorachora mapicha pale, ingawa mtu ni mzungu, lakini ukiangalia mazingira kama Bongo Serengeti, unaishi na wanyama hapa na vile na it's paradise. Kwa nini tuachie watu wawili? Kwa nini? Kwa sababu hawa sio wenzetu, wametoka kwenye solar system nyingine, sio ya kwetu. Ya kwetu angalau kwa Kisukuma unaweza kusema kufa minyaa kwa Chansoni, usingeweka cabinet ya mawaziri kwenye familia yako angalau basi, hata ile kufa minyaa tunasema kwa lugha nyingine kwa Chansoni, yani hata ile aibu tu hauna, alafu unadhani kwamba huyu ni mwenzetu kweli? Hata ile aibu tu una, unabagaza Watanzania wenzio, unabagaza mataifa ya nje, unabagaza pia majirani. Inawezekanaje? Mimi naona nimalizie hapo.
Lakini nipo na wasikilizeni wengine. Afrika, naona una blink mic, karibu ndugu yangu.
Mi nilikuwa nawasikiliza hapa kwa siku nyingi. Nasikika Renatus?
Hapo kwa sawa.
Nasikika vizuri kabisa.
Yaani nilikuwa nawasikiliza kwa siku nyingi, nilitoka kuongea sijui siku ngapi zilizopita. Ni hivi kuna dada mmoja jana aliongea akaongea kuhusu sijui Farao na Musa. Ni kweli hii speech ya jana ni panicking. She does hajui na samani, sitaki kuongea Kiingereza kwa sababu naona kwenye comment huku sisi ni Watanganyika, acha tuongee hichi Kiswahili. I say huyu mtu amepanic, na hicho ni kitu kizuri. Ile speech msijadili sana, tumeisikia wengine, wengine hawataki kusikia, ni sawa, wala hakuna umuhimu wa kuisikia. Hawa wanaharakati waliotoka, Anne Marie alikuwa anaongea na nyie vizuri sana, na Anne Marie nikupe maua yako, you talk very diplomatically kwa sababu ni mwanadiplomasia, lakini sisi si wanadiplomasia. Ni hivi, sitaki kusikia mtu akimshambulia Anne Marie kwa sababu alijaribu, na huwezi kujua, inawezekana unabakwa na watu multiple people, hujakaa sawa, wamekuletea wasagaji, kwa sababu anatumia tactics za kishoga. Kwa hiyo nyie mnasikia tu kwamba wanaume wanalawitiwa, na kuhakikishia kwamba kuna wanawake pia ambao wanalawiti wanawake wenzao au wanawasaga wanawake wenzao. Amesurvive kwenye yale mazingira kwa muda mrefu vibaya mno, amekataa wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu. Yule ni shujaa. Katika sheria za kimataifa kama mlivyoelezwa, ni kwamba Samia yeye tayari ni shetani. Kwa hiyo anything she does is null and void. Wanasema null and void, maana yake ni hakuna mtu atasikiliza, sijui kwamba huyu ni hiyo, haituhusu sasa hivi. Yeye afanye chochote kuokoa maisha yake. Akirudi mtaani ni mwanaharakati kwa yale yaliyomtokea, hana namna ya kurudi nyuma. Sasa tutokane na hayo, watu wetu wamepanic, serikali hii ambayo imejipachika madaraka kwa namna ambayo sio. Mimi natoa msisitizo kwa watu wangu wa polisi, na naomba niongee na nyie kwa upole, sitaki kutukana mtu wala nini. Leo ninaangalia hapa ni tarehe 3, mimi niliwapa mpaka tarehe 5, nilikuwa na huruma. Nataka zile risasi na silaha mzirudishe, na kama hamwezi kuzirudisha, ninachowaomba kwa unyenyekevu, mtueleze ammunition, where is the goddamn ammunition? We need to see the bullets that they gave you. Tunahitaji kuona ile, unajua ukichukua risasi una magazine moja. Tunataka mnapowachukua hawa watu waje wenyewe, tunawapa mpaka tarehe 5, waje kimya kimya kwenye mitaa waliopo, waeleze Gen Z kwamba risasi ni hii na bullets ziko hapa ambazo tumepewa kuwaueni ninyi. Sasa mzichukue hizi ili ile siku, kwa sababu tumeshatangaziwa vita, hatuna haja ya kudebate sijui oh, ah, oh. Ametutangazia vita jana. Mi nilisikiliza ile speech nime kidogo, hii simu ina bahati ya kuwa hai, yaani ni mwenza wangu wa maisha ameniambia tu don't throw your phone away. Ni kwamba mmetangaziwa vita na amekiri kwamba ni haki sisi tufe ili mali zao ziokolewe, na anataka kumleta Sultan Said Said kwa sababu ndio walio watawala wa Zanzibari. Yeye anajiona kama yeye ni mjukuu wa Said Said, kwa hiyo anataka ule utawala wa Said Said wa ufiraji na nini urudi, na sisi tuwe Sudan. Kinachofanyika hii ni succeed or die mission. Kuna vyombo vya kiintelijensia kama CIA na FBI. Kuna muda wanatumwa kwenye nchi, wanaambiwa kwamba ukienda huku, hii ni siri kali, ukikamatwa kule hatuna namna ya kukuokoa. Hiyo ndio maana ya succeed or die mission. We have no other choice. Hata Nyerere alituambia Africans need to unite because they absolutely have no choice. Hatuna uchaguzi wa kwanza wa pili, wala hatuna haja ya kudebate hivyo vitu. Hii ni vita, na sisi tuko tayari kuipigana na ikibidi tuko tayari kufa. Tuna siku 6 zimebaki.
Askari polisi mko hapo chini na TIS pamoja na dada zetu wa JWTZ, rudisheni silaha, kwa sababu kuna mmoja ameshaongea jana akasema kwa mke wake sijui ni siwezi kulala, kuna kijana nimempiga mara tatu. Rugemalila alikuwa anaongelea jana, mi niko na nyie masaa 24 hata kama siongei, kwa sababu nawapenda sana. Na hasa je akiingia, je anajaribuki kuwarudisha kwenye reli, watu wamuelewe, lakini baadaye mnakuja mnamuelewa tu. Mimi ni wakili wa Jay, hatuna namna nyingine. Sasa hivi natakiwa tuongee strategy namna gani hii speech ni kawaida, wanatoa hata Italy alitoa. Benito Mussolini alifungwa na wananchi wake akapigwa risasi nani Italy pale hadharani, pigwa makofi ya kutosha, mtu ambaye alikuwa anaamuru majeshi yaende akaue dunia nzima. Sasa hivi ni muda wa kustrategize. We don't have time to discuss about politics. Sijui amesema hiki akasema kile, yule ni kichaa Mirembe. Tukianza kujadili ile speech ni sawa na tunaanza kujadili mtu ambaye amevurugikiwa akili, sijui umetoka barabarani umeenda kazini unaanza kuongea vichaa. Jay amepanda hapa, msikilizeni Jay na watu wengine, kwa sababu we have 6 days kwenye military planning. 6 days sio siku nyingi, siku 6 si siku nyingi. Na samahani tena kwa hichi Kiingereza ninachotumia. Tuna siku 6 za kupanga mapinduzi ya kijeshi, na wametangaza wazi kwamba hawakuona njia nyingine ya kutuliza zile ghasia bali kutufumua ubongo. Sasa inatakiwa tujadili wale vijana wanapita ruti ipi, wanaenda wapi, wataingia wapi, kwa sababu mapinduzi yoyote yanafanyika Ikulu. Ukisha capture State House au Ikulu tunavyoita, ni jina la Kinyamwezi lile, tuna pale ndio umechukua nchi, na pale hata vyombo vya kimataifa vinakwambia oh, Ikulu, basi kweli huo umeshindwa nchi. Na hao maaskari ambao consciousness sijui na ni tarehe 5 nimewapa deadline, tulio silaha na sio silaha tu, kwa sababu silaha haina mantiki yoyote kama haina zile bullets zile ambazo zinaingizwa kwenye magazine ili zifanye silaha ifunction. Je, ametuwekea hapa picha ya AK47 inayofanya kazi? We need the ammunition and the guns from you people. Kaa njoo tu, tafuta Gen Z yoyote, mpe ile risasi, mwambie aisee, mimi damu zinaniwinda, nimeshindwa, lakini naweza nikakupa hiki. Maana yake ni ile risasi na zile ammunition, ili kusudi uende ukapambane na hao wahaini, kwa sababu wahaini ndio wako madarakani, watu ambao sio wahaini ndio wako nje. You have hamuna namna nyingine tofauti na hiyo na nataka niwaambie Disemba 9 sio siku ya mwisho. Inatakiwa maandamano haya yaendelee mpaka aidha mkamate huyu mtu kwa mikono yenu, mfanye mnachojua, au msikie kwamba amekimbia nchi, alafu nchi iwe haina serikali, tuje hapa tujadiliane kwamba tunaweka serikali ya mpito. Hawawezi kutawala mtu tena. Hakuna kitu ambacho unacho zaidi ya uhai. Haki ya kwanza ya binadamu, kabla hujapumua, hujala, hujanywa, hujanya, kazi ya kwanza, haki ya kwanza ya mwanadamu ni uhai. Kama wewe ni kiongozi wa alafu uhai ukatoka, hakuna yani, it is your life, you need to think about your life. Una haki yote ya kumzuia mtu kutoa uhai wako. Hiyo ndio kitu inatakiwa tufundishe watu namna gani, pamoja na kwamba hatuna mbinu. Kile Ngwale ambaye Rugemalila anamtaja sana alikuwa ni genius, alitengeneza mifumo yake ya kishirikina, akawaambia watu kwamba mkimwaga yale maji bullet hazitawashika. Wajerumani walikuja na nguvu kubwa, lakini tuliwashinda. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa na ideology kwamba yani hakuna risasi ambayo ilituliza raia kwenye historia ya dunia. Walianza vita ya kwanza ya dunia, ya pili. Mimi niko hapa na Wajerumani hawa, nimezaliwa hata hapa, lakini Hakuna risasi itakayotuliza ghasia na nguvu ya wananchi. Huwezi ukaua mtu aisee. Nyie mnaongea na nachukia sana nikisikia watu wanasema sijui ameua watu 3,000. Ameua zaidi ya watu 20,000 na tutakuja baadaye. Ni hii vita tu, yani hiyo sio swali kwamba it is a, yani ni swali la kwamba ni lini ngapi, na mi naona kama ni wiki ijayo mwishoni mtakuja mtapewa ripoti hapa, kuta watu wameuawa hata 50,000. Tuko watu milioni 50,000 kwenye milioni 70 ni kama una shilingi 10,000 mtu anakwambia nipe shilingi 2. Kwa hiyo msiongee sana kuhusu hizi sera, sijui ameongea tuongee sauti ya J, tuongee namna gani ambavyo tutapanga hawa vijana waende wakaondoe zile beria, waingie pale, ni kwetu, tukutane na yule Tandala pale, tupike chai, mkae pale mwezi mzima mpaka tutakapoamua. Yani tunaongea Clubhouse hapa, wanajibu kule Ikulu, tuko Ikulu, mambo ni shwari. Tunaambia kaeni hapo hapo, tunaunda serikali nyingine. Hakuna njia UN sijui nini. UN walienda Kongo, wamekaa kule miaka ya kutosha, wakaletewa kesi kwamba UN nao walikuwa wanabaka wana pedophilia. Unajua maana yake ni nini? Kufanya mapenzi na mtoto ambaye ana chini ya miaka 12, yani mtoto mdogo as long. Wamepewa kesi wanajeshi wa UN, walikuwa kazi waliokuwa wanafanya ni kutomba wanawake wadogo. Wao wanafikiri wanaweza kukusaidia? Wameenda Somalia kule, sisi bado hatujapewa hiyo. Wameenda Somalia kule wakaweka kambi kwa ajili ya kusaidia Wasomali. Wanapigwa risasi, wana vifaru vyao vina rangi nyeupe, hawezi kumsaidia. UN haitaka ikusaidie kitu yoyote ile. Mimi nafanya nao kazi hapa. Hakuna watu walioko huku ni LGBTQ plus pro. Wakisikia mnafiro wanashangilia kwamba ushoga unakuja Tanzania. Yaani sasa hivi natakiwa muongee namna ambavyo tunaandamana, sio sera. Ametoa hotuba yake ni sawa, inakera ni sawa, na ileo kuna human emotion, lakini hatuna muda huo. Sisi tuna siku sita tano wanasema zimebaki. Tukae hapa tuangalie namna ya kupangua beria, ruti gani, ili tuokoe maisha ya watu. Mimi namsikiliza Jay kila siku hapa na siongeage, lakini namsikiliza, ana uchungu mkubwa. Anasema nimetuma watu kwenye maandamano, wametunguliwa risasi hivi bado au ninaongea mwenyewe.
Unasikika, unasikika ndugu yangu.
Unasikika kaka.
Tunakusikia, unasikika, unasikika.
I say, yani mimi ninawaambia kwamba you have no country. Tumesikia huyu mzee nani huyu anakaa Uingereza, sijui anaitwa mzee Johnson au nani. Kuna huyu kijana anakaa Sheffield, amesema juzi amerudi, unaingizwa kwenye selo, ile selo ni ndogo, alafu inapigwa bomu ya machozi mle ndani. Bomu ya machozi ni mbaya. Mimi nilishaandamanaga Tanzania na hatukupigwa risasi, walitumia mbinu hizi za kawaida, lakini hakuna na alama kwenye mikono yangu mimi, kwa sababu yani Tundu Lissu ni mwananyia ndo nyie mna tunakaa kulaya mna flash mara tatu unakaa una hakuna hiyo. Mko watu wanapata UTI wapi? Watu ambao tunakunywaga pombe tunaendaga baa, unakojoa kwenye choo cha jumuiya, alafu pale ndio unapata UTI. Sasa imagine unakunya na mtu kwenye ndoo moja, mko vijana wa kutosha, yani there is no privacy at all. Mnakuja mnajadiliana kwamba Niffer amesign hajasign. Katika ile mazingira hakuna usisi ambao tunakaa diaspora. Ile advertise ya kwanza, ile siku ya pili tungeuliza sio wenye tusaini wapi tutoke hapa. Kwa hiyo msimjadili Niffer, yule ni shujaa wa kutosha yule, lakini mnachotakiwa mjadiliane ni kwamba hawa watu wanatakiwa waondoke, kwa sababu wewe ukitoa sasa hivi Tanzania, kitakachokutokea watachukua pasipoti yako, na hata kama una passport sijui ya Marekani, ni raia wa sijui wapi, watakupasha kabla hiyo commission yako kwamba we ni Mfini, ni Mjerumani, ni Mmarekani, hawajaja kukuchukua, utaona joto ya jiwe, kwa sababu Kuna hatua nchi inafikia kwamba ni nchi ambayo haitawaliki. Sasa hivi Tanzania, kama una ex girlfriend wako ambaye humpendi au ukimpiga, utaenda kwenye kituo cha polisi wewe? Kama vituo vya polisi havifanyi kazi, kwa sababu ile ndio muhimili wa kwanza wa kisheria, ina maana kila mtu anaogopa polisi, ina maana it is a lawless state. Hiyo tu, hatuna haja ya kujadili. Sisi tuongee kuhusu beria, kuhusu namna gani wale vijana watafika pale Ikulu. Na Jay, unanisikiliza, najua kwamba wale vijana wametudharau at a point in time, naelewa, na kile kitu kimetuudhi wengi, lakini inabidi tuwasamehe kwa sababu nao wanapitia frustration nyingi. Tutafute namna ya kuongea na huyu Habil bin Kabil, tumwambie kwamba hatutaki kwenda UN. It has no, yani haitusaidii. Wale watu kwanza wakija kwenye nchi yenu wakikuta masista du wanaanza kutembea nao. Hiyo imethibitika Kongo. Kuna kesi Google, mnatumia ChatGPT na AI na Google. Kuna kesi wanajeshi wengi wa Umoja wa Mataifa wamefungwa ambao walikuwa kwenye Congo Peacekeeping Mission kwa sababu walikuwa wanatembea na watoto wadogo as soon as 14. Kwa hiyo hata wanajeshi wakija wao wananyege wanataka kutembea na dada zetu kwanza, alafu ndio mara hapa wanasaidia. Wanajeshi wa Tanzania chini tukiwa na utawala ambao ni makini, walienda wakashinda M23. Walivyoshinda M23 wakagundua kuna Wafaransa sijui na Wabelgiji wako mahali fulani wanachukua cobalt ambayo, kwa hiyo wakawa wanawapa misinformation, nendeni huku, nendeni huku. Wanajeshi wa Tanzania walikiri, tulikuta kwamba kuna watoto wadogo wako kwenye zile kambi hii JWTZ ambayo sasa hivi inashindwa kututetea. Wakagundua kwamba kuna watu wako kule, watoto wadogo wana kambi zao kule, wanawake zao, watoto wa miaka 14. Kwa hiyo sauni kuhusu hiyo UN haitawasaidia kitu yote ile. Dawa ni kukusanya ushahidi kwa kwenda ICC kwa wale wasomi ambao tuko diaspora, na kingine ni kuongea namna ambavyo tutalinda hawa vijana na hizo, kwa sababu amekiri jana, mimi napenda kusikiliza mtu kwamba ye haoni shida kutuua, lakini hivyo ndivyo wauaji wote wanavyoongeaga. Hata Hitler alisema ni bora tuue dunia. Kuna mtu anaitwa Graf von Stauffenberg, nimeongea kwa lugha yake kabisa. Yeye aligundua mawazo ya Hitler ni mabaya, akataka ajaribu kumuua. Bahati mbaya ile bomu ikalipuka pembeni. Maana at the point in time Hitler alikuwa anasema kama tukishinda hii vita tuue Wajerumani wote, total destruction of the German race. Lakini baadaye wanajeshi wake wakaja wakaona hii haifai, huyu jamaa sana anarukwa na akili. Na nyie ambao mko madarakani CCM, sijui Mwigulu, sijui nani, mchambaji, ongeeni na huyu mtu, hamwezi kushinda hii vita kwa sababu ni kitu kigumu kuinua watu milioni 70. Hakuna sehemu ya tuna mikoa 30, kila mkoa umefikiwa na msiba na bado tunafikiwa na misiba kwa sababu mtu anatekwa Arusha pale kwa Mtei, jamani, mnisaidie! Yaani anaongea Kibantu, haongei tena. Unajua sisi wa Afrika tumegawanyika kwenye makundi makuu manne. Kuna Wabantu ambao ni sisi wengi, makabila yote haya kuanzia Wazulu mpaka upande mpaka kwa Yoruba kule, sisi wote ni Wabantu, baba yetu ni mmoja. Alafu kuna Nilotes ambao ni hao Wamasai walitoka Misri wakaja, wao ni Nilotes. Alafu kuna Wakush ambao ni hao wa Ethiopia na nini. Alafu tuna watu wanaitwa Bushmen, Wahadzabe na wale wenzao wa Xhosa kule ambao Nelson Mandela naye alikuwa ni kabila moja. Yule jamaa aliongea Kibantu, hakuongea tena Kiswahili, Kizulu, Kiswahili. Jamani mnisaidie, ile lafudhi ni ya Kibantu. Wewe unakuja unasema kwamba sijui tujadili speech, sijui hatuna nchi tena, alafu anatugeuza sisi kuwa Mexico au Colombia, Pablo Escobar na El Chapo Guzman Joaquin Luera, kwamba sasa hivi nchi yangu mimi ni kama hata Mexico wameandamana juzi, hakuna mtu amepiga risasi, ingawa ana shida nyingi. Watu wanakuwa yani, sisi ni kwamba tunaundiwa magenge, yani sisi ni Sudan, kwamba tushuhudie mama zetu sasa wanabakwa, watu wanakuja kijijini kwako wanataka madini yako, na ile nchi imejaliwa madini kila mahali, mpaka mwili wako ni madini. Kubaba beki, kama ulikuwa hujui, wana siku hizi wanasema melanin ukiichukua inafanya kazi ya semiconduction kwenye Hizi microchip za kompyuta kuliko silicon. Gramu moja ya Google, natakiwa mwende kwenye internet. Hizi sio kipindi cha kubishana mpaka koli na hii melanin ulio nayo, mtu anayejichubua wanaichukua wasenge, ukiweka kwenye kompyuta, kompyuta inawaka, kwa sababu Mungu alituambia umeumbwa na udongo, na udongo uliotuumba ni cobalt, diamond, zinc, gold. Watakapomaliza hivyo watakuja kwako. Kwa hiyo inatakiwa sasa hivi tuongee lugha moja, tunasaidiaje wale vijana wanavyoenda kuandamana kuokoa uhai wa wale vijana na kumita object ni Ikulu. Watu wanaoweza kuongea na Habil bin Kabil wamweleweshe kwamba UN sijui na nini ni kupoteza maboya. Yule jamaa anasikiliza. Hatuna muda wa kwenda UN, hatuna muda wa kwenda, tunatakiwa huyu hao watu tuwaondoe, kwa sababu ni uhai. Mtu akishatoa uhai wako, you have no choice, yani hauna namna nyingine, kwa Kiswahili fasaha, bali kujitetea, kwa sababu utakaa ndani watakupiga risasi, utatoka nje watakufumua, ndani watakuja sijui na mke wako, mashallah, wanya kumfanya na wewe wakufanye pia mbele ya watoto wako. Hakuna kitu kibaya kama hicho kwenye maisha ya mwanaume au mwanamke kubakwa. Sasa ndio wamehalalisha jana, mtu amekunywa kivanti anaenda kutoa speech. Hakuna speech iliyoandikwa, hakuna teleprompter, mtu anaongea miambo. Kiongozi wa taarabu amepewa nchi, mama ntilie. Hakuna, hamna njia nyingine. Sasa hivi tujadiliane kwamba tunapita ruti ipi, tunaenda wapi ili kuchukua hii nchi, na tukishaichukua na itachukuliwa, hauwezi ukamwaga damu ya mwanadamu. Wewe mwenyewe angalia, ukigombana tu na mtu unajisikia vibaya, kwa sababu mwanadamu ana nafsi ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo ile nafsi ya Mungu inakusuta kwamba no, wale maaskari watupe silaha zile au mzirudishe huko zilikotoka, mkatae haya mauaji, kwa sababu tumewapa mpaka tarehe 5 mwanze kukataa zile silaha, mzirudishe pamoja na zile bullets, kwa sababu hamtaachwa salama. Na watu wengi wanaongelea hapa, sijui katiba mpya, sijui tukishapata nchi. Wewe umesimama kwenye mto ambao una mamba bado, unatakiwa uvuke ng'ambo ya pili. Kuna ni kama umesimama mto Grumeti pale Serengeti. Grumeti kuna mamba wakubwa kuliko mamba wote duniani, Nile crocodiles. Wewe unaongelea ng'ambo ya pili ya mto wakati kuna mamba kama 10 wanakusubiri hapa. Unatakiwa kwanza uchukue nchi, alafu ndio unaweza ukajadili tunataka katiba hii ukiwa na amani ya kutosha, mtu hatekwi. Sasa hivi hatuna muda wa kujadili vitu hivyo, na vile vile hata kama mkianza kujadili, inatakiwa mjue Mozambique, Cabo Delgado, mkoa wao ambao unapakana na Mtwara unaitwa Cabo Delgado, walivamiwa na Al-Shabaab. Kwa nini Donald Trump anamlaumu Joe Biden? Na kwa nini Donald Trump ana equate kwamba ile ku evict Afghanistan ilikuwa ni sawa na kumwambia Putin mnaweza mkavamia Ukraine? Ninyi mnawaza tu kuhusu maadui mlionao ndani ya nchi. Kwenye hii dunia tuna vikundi vya Waarabu, vya Waafrika wenzetu, vya watu wabaya ambao wanataka kusambaza ajenda zao na wanaangalia sehemu yoyote ambayo ina udhaifu au dhaifu la hali. Ina maana kwa kile Samia alichokifanya, ametangazia Al-Shabab, ametangazia ISIS, ametangazia Al-Qaida kwamba Tanzania haina ulinzi, mnaweza mkaja mkafanya kama Cabo Delgado. Kwa hiyo tuna hatari kubwa zaidi, kwa sababu inaonekana mipaka yetu ni porous. Mna vita kubwa, sio Samia tu, mmeshatangazia dunia nzima kwamba hamna jeshi, mna form 2, anasema Renatus. Kwa hiyo ina maana kazi ya kwanza ni kudhibiti mipaka ya Tanzania kabla hata mjaongelea hiyo katiba, kwa sababu mkicheza mtamtoa Samia alafu ataingia ISIS, kwa sababu hamna wanajeshi nyie, hamna namna ya kulinda mipaka yenu nyie, hamna polisi wana uzalendo, ni kuwapa tu hela kidogo. Maisha ya Mtanzania aliwaongezea euro 150, nililia machozi. Thamani ya maisha yako ukiwa Tanzania, mtu akipewa shilingi 150 euro ambayo ni kama sijui 300,000 4, inatosha kuoa uhai wa mtu.
Kwa hiyo mjue tuna kazi kubwa ya kulinda ile mipaka kabla hata tujaongelea katiba, kwa sababu mkiwa mnaongelea katiba, kama mna lile jeshi baya, mnaweza mkashangaa Alshababu wamewafanya kama hivi. Mliona jinsi Mozambiki waliingia wakachinja watu, waliingia Mozambiki watu ambao wala sio wa nchi, sio wanasiasa, sio nini, wakaanza kuchinja watu kwa sababu walisoma Mozambiki wakajua hawana jeshi. Kwa hiyo mnavyoandamana, mjue mnaandamana sio dhidi ya Samia na vikosi vingine vyote vya dunia ambao wana ajenda zao ambazo wala sisi hatuzijui, wanaweza wakaja wakatuvamia. Kwa hiyo mkishachukua ile nchi, kazi ya kwanza ni kulinda ile mipaka, kwa sababu mtaanza vita moja, alafu mtashangaa Abululu, kuna mtu anaitwa Abululu, RSF Sudan wanaingia, kwa sababu ni UAE wanaowasaidia hawa watu, na UAE ndio imeleta hizo silaha ambazo mnapigwa nazo. Kwa hiyo ukiona kama labda Samia ameshindwa, wanaweza wakaleta wale majamaa wa Sudan, njooni tujaribu kwa sababu wanajeshi hawa. Tuna haja yote ya hiyo. Speech ni nzuri, ile ya jana ni safi, wala msijali, ile ni safi. Ile ni speech kama ya Farao alimpa Musa, unashusha fimbo, anakuja nyoka mmoja, anatengeneza wengine wawili. Ile ndio tulio, ile ni Mungu, yani ile ni ishara kutoka mbinguni kwamba Mungu yuko upande wenu. Hamna haja kuja ametudharau, ndio inavyokuaga. Ile ni Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu ameamua kuongea na nyie, kuambia kwamba niko upande wenu. Ndivyo Mungu anavyoongeaga na watu. Aliongea na Musa kwa lugha hiyo hiyo, aliongea na Yesu kwa lugha hiyo hiyo, mpaka Pontio Pilato akauliza, huyu mtu hana makosa, mimi nanawa mikono, damu yetu juu yetu na vizazi vyetu. Hiyo ni Mungu ameongea na nyie, msipige kelele, ni Mungu ameongea na nyie. Kwa hiyo mwacheni Mungu yuko Tanzania sasa hivi, tutimize kazi yake Tanzania. Nishawambia Mungu ana malaika ambao wanauaga watu hawanaga majina, sijui kama Mikaeli, Gabrieli. Ezekia aliwaona hao malaika. Ezekia alisema alikuja malikia, Isaya aliandika alikuja malikia nani, malaika ambaye hana jina, alafu akaua jeshi lote la Wasiria watu 10,000. Mnataka Mungu aseme nini tena? Ni kwenda kuandamana na Mungu yuko upande wenu sasa hivi, kwa sababu mtu muoga mfamaji aishi kujitapa. Kwa hiyo tusiongelee hiyo, hiyo hatuhusu sisi. Yeye ametoa speech yake ni safi, afanye kazi yake kwa namna anavyofanya na kivanti anazokunywa zimsaidie, na sisi tuna Mungu na tuna nini, mambo yaendelee. Hatuna namna bali kuokoa nchi, na tukishaokoa nchi lazima tudhibiti mipaka ili mtu kama Kaguta Museveni, Al-Shabab na wengineo wasiingie. M23 wanatusubiri kwenye mpaka wa Tanganyika. Tukikaangalia huko kaskazini tuna nani wanasema ni Nord, tuna Museveni tu, hatujakaa sawa. Al-Shabab wanakuja na bahari hii. I say tuna kazi nzito, hatuna muda wa kujadili siasa za CCM. Sisi tuangalie wale vijana watakavyoenda, kama tutaunganika na kina Habil bin Kabil, tuwaambie kwamba UN hakuna maana, hakuna kitu UN watakusaidia. Kwa hiyo mimi naomba nirudishe mic, nimeongea sana na hasira sana, nisije nikaendelee kuchafua mioyo ya watu hapa.
Kaka, mi naona umeongea vizuri tu, hata ungeendelea ilikuwa ni sawa, kwa sababu ndo ukweli ulivyo. Yaani alicho ndio kaka.
Yani Renatus, yani Renatus, yani tuna kazi ngumu kwa sababu, alafu ngoja niwape tena kitu kingine. Katika generations kuna generation ambayo inatoa damu, hiyo ipogo hivyo. Na Tanzania baba zetu walituzindika kwa Mungu wa Mwenyezi Mungu wa mbinguni. Ndicho kitu ambacho mtamlaumu. Alikuwa mwanadamu tu, hakuwa anajua kila kitu, lakini Nyerere aliyechagua shetani na Mungu, yeye akamchukua Mungu akasema hili taifa ninalizindika kwenye mikono ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Sisi mnaongelea diaspora, wakati wenzetu wakiwa hawana diaspora wa Afrika Kusini, Namibia, Zambia, Mozambiki, Angola. Sisi tulisema tutakuwa diaspora yenu.
Sisi tunajitoa kama hivi. Unajua Tanzania ilikuwa inapata vitisho vingapi kutoka Marekani na kwingineko kwa ajili ya kusaidia Afrika Kusini? Unajua Nyerere alikuwa anapokea ripoti za intelijensia ngapi kwa sababu alichagua kusaidia Afrika Kusini? Haikuwa rahisi kama mnavyodhani. Tulipokea vitisho, watu wengine walisema tutawapiga mabomu. Ngoja nirudishe tu kwenye historia, maana mimi nimesoma sana historia. Agostinho Neto kuna kipindi akasema hivyo Watanzania wanawezaje? Ni kwa uwezo wa Mungu. Nelson Mandela aliingia hapa kutumia TCE inayotumaliza sisi. Walienda wakamchukua Afrika Kusini kwa mbinu ambazo sisi hatuzijui, wakamleta mpaka Mbeya, akaitwa Mwakalinga, akapewa passport ya Kitanzania. Alivyopewa passport ya Kitanzania, ile passport akakaa kwa Nsiro Swai, huyu CCM naye alivyoondoka sasa na Nyerere akamwambia usiende, lakini akaenda Lagos. Lagos akakutana na wale majamaa kule, akamwambia usiende, akaenda sio Marekani. Alivyorudi wakampiga ndani miaka 23. Alikuwa ni Mtanzania yule aliyefungwa, na Nyerere akaendelea kuadvocate afunguliwe kwa sababu ni raia wake, kwa sababu alishampa passport. Baadaye Mandela kwa heshima kubwa na busara aliyo nayo, alivyochukua nchi yake na akawa rais, akamwambia hivi ni vitu ambavyo vinatokea tu Mgugu, haviko wazi, kwa sababu wazungu pia hawataki tujue, kwa sababu African unity is a curse to them. Akasema Mtanzania amekomboa Afrika ya Kusini, kwa heshima na kurudishia passport, naomba uniruhusu na mimi niunde nchi nyingine. Nyerere akamwambia unda nchi nyingine, na akaalikwa 95 kwenye kwenda kuzindua bunge. Ni Mtanzania amekomboa Afrika ya Kusini on paper, kwa sababu alikuwa anaitwa Mwakalinga. Hiyo ndio passport alikuwa nayo, kwa sababu katika mikakati walikuwa nayo kwenye apartheid ilikuwa ni kuchana zile passport ili kama kuboycott ile serikali. Kwa hiyo technically on paper, na diaspora mnanielewa, kwa sababu sisi pia ni on paper we are this nation but in heart we are another. Ni Mtanzania amekomboa Afrika ya Kusini. Sasa sisi ambao tumetoa mpaka stakabali za kitaifa kwa ajili ya kupigania nchi nyingine, yani sisi tumekuwa diaspora of diasporans. Zamani hizo, kabla ya AI, kabla ya smartphone, kabla ya kila kitu, tumezindika hili taifa kwenye ukombozi wa Afrika, na kiongozi wetu anatuambia hamtakuwa huru mpaka mataifa mengine yawe huru. Watu wa Kongo nimekutana nao wanalia kuliko sisi, wanasema everybody knows when shit comes to shove, tunaenda Tanzania. Wamalawi walitaka uvunje mpaka, mnataka Mungu awape ishara gani tena? Yaani Mungu wa mbinguni yuko Tanzania sasa hivi, na ndio maana watu wanachanganyikiwa, wanatoa speech hazina maana, wanasema sijui walichosema. Hiyo ni ndivyo Mungu anavyokujaga. Mungu ni Mungu wa majeshi, ndio jina lake analojipa kwenye Biblia. Mimi ni Bwana Mungu wa majeshi. Wewe unafikiri jeshi linakuja kwa kukubembeleza? No, God wreaks men. Mungu anakuja na vitisho balaa ya kila namna, na kila anayeguswa na roho yake, hata kama umwamini, anakufanya unaanza kutapika. Nitoe mfano wa Yesu Kristo mwenyewe alivyoenda kwenye kile kisiwa kimoja akiwa na wanafunzi wake 12, akakutana na kichaa yuko uchi. Yule kichaa alikuwa yuko mbali kona nyingine, alafu baadaye yule kichaa akamfata Yesu mwenyewe akasema, nimekuja kujisalimu. Yesu akamuuliza vizuri, sio kwamba hajui unaitwa nani. Mimi nilisoma Uingereza, akasema my name is Legion because we are many. Mimi ni mtu mwenye mapepo mengi. Yesu akapiga kulia kushoto, akaona kuna nguruwe wako pale, akasema basi mimi ni Mungu, nimekuja, mapepo yote yahamia wale nguruwe, na wale nguruwe wakaenda baharini. Ndivyo Mungu anavyokuja, anakuja kwa kuleta shida, vurugu, majanga. Uwepo wa Mungu. Kuna kipindi kwenye kitabu cha Hesabu kwenye Biblia ukisoma, wana wa Israeli walikuwa wanamlaumu Musa, kwa nini hatuwezi kuongea na Mungu sisi wenyewe? Musa akamwambia Mungu ni mtu mtakatifu, huwezi ukaongea naye kwa namna yako ya kidunia. Basi akasema Musa akasema Wana Israeli wakasisitiza, kwa sababu ni true democracy ile, tunataka tuongee naye. Musa akasema ngoja nipande tena mlima nikaongea na Mungu ili anipe masharti ya kuongea naye, zile kodi.
Baadaye wana wa Israeli wakaambiwa, jisafisheni nyoyo zenu kila kitu, maana utukufu wa Mungu unaua vitu viovu. Basi wakiwa pale chini ya mlima Sinai, ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu, uwepo wa Mungu ukaanza kushuka, yani uwepo wake yeye bado hajafika. Alipofika wana wa Israeli wakaanza kupayuka, kilichofuata baadaye wakafa watu wa kutosha, kwa sababu Mungu akae na kitu kichafu. Na hiyo ndio Kitime alikuwa anawaambia juzi kwamba lazima ukubali kwamba umekosa, kwa sababu usipokubali kwamba umekosa ndio huo uwepo wa Mungu utakuua. Kwa ambao tunaelewa Biblia, tumeelewa Kitime ametumia kitabu gani, kwa sababu uwepo wa Mungu ulivyokuwa unashuka pale. Uwepo wa Mungu maana yake ni nini? Ngoja niwatafsirie Kikristo kama Kitime alivyokuwa anajaribu kuambia kidunia jana. Ni kwamba Mungu ni mtakatifu, na ili uwe mtakatifu lazima ukubali kwamba umekosa, na ukikubali kwamba umekosa, maana yake lazima nafsi yako isafishike, na nafsi yake kusafishika, maana yake ni lazima tone lolote kwenye moyo wako lililopo lisafishike, liwe takatifu kama yeye, ndio Mungu anaweza akaja akaongea na wewe. Kwa hiyo ukisema kwamba waandamanaji wamesijui wamefanya walichofanya na hutaki kukiri, ina maana kwamba hizo fujo zote unazotapika, maana yake ni roho wa Mungu yuko Tanzania tayari, hajashuka sawasawa kule jangwani. Wana wa Israeli, ngoja niendelee kuwapa hizi narrative. Alishuka, wana wa Israeli wakafa, wakamwambia Mungu, kaa huko huko ulipo, kwa sababu utukufu wako ni mkali sana. Na Israeli kaokoka, wakasema sasa hivi tunamfuata Mungu maana tunajua ni Mungu aliye hai. Alafu alichofanya ni nini? Akawapa ile minara ya moto usiku, akawashushia mana kutoka mbinguni pamoja na kware kama chakula, baada ya Wanaisraeli kukubali kwamba Mungu kweli yuko hai. Kwa hiyo Mungu anapokuja watu wanatapika tu, wanatapikaga maneno mengi sana. Oh, unajua ni tulibidi tufanye hivyo, kulikuwa hamna namna nyingi. Hiyo tayari ni roho wa Mungu yupo. Kwa hiyo kama mnajiuliza Mungu yuko upande wenu, yupo na wanawasikiliza vibaya mno. Hakuna uthibitisho mwingine zaidi ya ile speech kukuambia kama wewe ni Mkristo ambaye unasali na unamuomba Mungu na umesoma vitabu vya Agano la Kale. Kwa mfano akina Danieli na Shadrach, Meshach na Abednego waliambiwa, kwa sababu ndicho tunachoambiwa na sisi na Samia, tupige magoti mbele ya Nebukadnezar, sijui alikuwa ni nani, wakakataa. Na wale walikuwa ni Gen Z wa kipindi chao, maana walikuwa ni vijana. Basi yule mfalme akasema eh, akina
Akina Paulo, akina Paulo, akina Paulo, akina Paulo walimuuliza Yesu maswali.
eh, akina akina Paulo wakakataa. Alafu kuna akina Paulo kwenye Matendo ya Mitume tunaambiwa walifungwa ndani kwa sababu ya kusema ukweli. Paulo na Sila tunaimbaga kila siku kwenye Sunday school, kwa sababu walikuwa wanampima mfalme fulani, alafu malaika wa Mungu akawatokea ndani ya hao malaika wanaofungua kina Niffer ni wale wale waliofungua kina Paulo na Sila. Watu wakawa confused. Kuna mtu alimchoma Yesu mkuki kwa sababu ukisulubishwa ili tujue umekufa, inatakiwa itoke maji kwanza, alafu damu baadaye. Yule jamaa alikuwa chongo jicho moja. Yale maji ya Yesu, kwa sababu unajua yuko juu, elevated kwenye msalaba, yale maji yalimponya lile jicho. Yule jamaa akaanza kuongea kama Samia hivyo hivyo, oh, tumefanya nini? Jicho langu limepona. Yule kweli alikuwa ni mwana wa Mungu. Yule jamaa alihubiri, alivyohubiri baadaye historia yake akakatwa ulimi, akaendelea kuongea bila kuwa na ulimi, wakamtoa macho, akaendelea kuongea, hatimaye wakamsulubisha. Kwa hiyo hata ukatwe macho ufanye, roho wa Mungu yuko Tanzania saa nyingi. Mimi sijui kwa nini watu wanakata tamaa. Huyu Mungu ambaye mnamuomba au Mungu sijui Mola tusa Allah sijui Mungu mnavyomuita kwa jina lake tofauti, yuko Tanzania saa kibao, ameshafika ameshatua, na ndio maana mnaona haya yanayotokea. Utaenda mikononi mwa Mungu aliye hai na hutatamani uchafu, kwa sababu ameumba hii yote hii. Lakini Mungu ametupa mtihani mmoja, tetea haki ili uje kwenye huu utukufu wa milele. Na ukifa katika kutetea haki, lo, malaika Mikaeli ambaye ni malaika mkuu wa majeshi ambaye tumeambiwa atakuja kupigana vita ya mwisho na shetani, yuko ameshatumwa Tanzania, yupo. Gabrieli na Rafaeli wapo. Na Rafaeli kazi yake, ukisoma kwenye Biblia, mimi nimesoma Biblia sana ise. Ukisoma kwenye Biblia, Rafaeli kazi yake ni kuja kuconfuse akili za watu.
Gabrieli anatoa ujumbe. Ukisoma kwa Waislamu wanamuita Jibril. Aliyetoa waraka wa Quran baada ya kuona Yesu ameondoka na watu wanakengeuka ni Jibril. Ndio alimtokea Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye hajui kusoma na kuandika. Alafu Jibril ndio huyo huyo alikuja, au Gabrieli tunamuita, akaja akamwambia Maria kwamba Yesu atazaliwa. Gabrieli ameshatoa ujumbe na Rafaeli anazidi kwa Rafaeli akishaingia, kwa sababu Mungu anafanya kazi kupitia malaika. Rafaeli akiingia, we soma tu stori za Rafaeli kwenye Biblia. Rafaeli akiingia, watawala wanaanza kutapika. Oh, unajua hiyo ni Rafaeli tayari yuko ameshapika, kwa sababu Mungu hana haja ya kuja yeye mwenyewe, anatuma wa malaika hawa watatu. Kwenye historia za dunia kusoma Jeremia, kuna Rafaeli, Gabrieli na Mikaeli. Kuna mpaka sikukuu ya Mikaeli. Mikaeli ndio mwenye majeshi yote ya mbinguni, yuko hizo damu zimetosha. Mwanadamu ana lita 6. Wewe hapo ulipo sasa hivi uliye hai una lita 6 za damu kwenye mwili wako. Ukichukua watu 10,000 ambao ndio tunakadi, sitaki kusikia tena mtu anasema watu 3,000 wamekufa zaidi ya watu 23,000, na hiyo ambao tunafanya survey zetu kwa satellite inatakiwa mtu namba, kwa sababu hakuna mtu anajua hizi namba. Sasa wewe uchukue sita mara hiyo elfu ngapi hiyo? 10,000 tuseme tu hiyo iliyomwagika, ni lita ngapi za damu zimemwagika pale? Uniambie kwamba Rafaeli hatakuja na Gabrieli hatakuja na wengineo, na kwamba hao watu watabaki salama hata kwa tamaduni zetu za Kiafrika tu, kwa sababu tamaduni zetu za Kiafrika pia ni dini za Mungu, kwamba yani watu watakaa tu kimya, yani kwamba utaua watu 10,000 alafu wewe uendelee, haiwezekani mzee, hiyo haiwezekanagi. Na kwa mtu ambaye haamini hii kitu imeshafanyika, hata tu kutekeleza kazi ya Mungu ambayo imetokea to discuss root, kwa sababu pia Mungu hafanyi kazi, anafanya kazi na watu wenye imani. Na Mungu alimwambia Joshua kwamba nitakomboa Jeriko, lakini lazima uzunguke mara saba ukiimba na tarumbeta mara saba, alafu ndipo kuta za Jeriko zitakapovunjika. Maana yake Mungu hafanyi tu kitu lezilezi. Alimwambia Joshua, utapigana na Waamaleki na nitafanya jua lisimame, hakutakuwa usiku, lakini wewe kazi yako ni kupigana. Bado lazima upigane Joshua, lakini saidie jua lisifanyaje, lisizame, kwa sababu yeye ni Bwana Mungu wa majeshi. Ukiwa mkuu wa majeshi, maana yake ni kwamba wanajeshi lazima wapigane. Hiyo ndio Kikristo inavyoenda. Alimwambia Mfalme Daudi, pambana na kina Sauli na kina nani na Goliati. Mimi nitamfanya Goliati anguka, lakini lazima kombeo litoke kwako. Kwa hiyo maneno mengine ni hivi, lazima na sisi tuchukue maagizo ya Rafaeli na Gabrieli na Mikaeli kwamba lazima tutoke kwa namba kubwa na lazima tutumie kila mbinu kulinda uhai wetu, alafu Bwana Mungu wa majeshi yeye atado the rest, lakini hawezi kudo the rest kama we do nothing. Na kama mlikuwa mnasubiri ishara kutoka mbinguni, ni hiyo speech ya jana. Mungu yuko Tanzania tayari actively, tena amekuja before time, sio on time, before time. Watu inatakiwa tuwaze, je, kama unanisikia, hawa vijana tutawasaidiaje wajikinge uhai wao? Ruti ipi ichukuliwe kwa akili na kwa uyakinifu ambayo itafikia makao yetu makuu ambayo ni Ikulu, na jinsi gani ambavyo hao vijana wataendelea kuandamana bila kurudi nyumbani mpaka bila dunia. Wale ni watu walio strategize. Kwa hiyo sasa hivi inatakiwa tu how many Gen Zs can we save in case of na siku zote hatuongelee sijui hata pia we calculate with the worst case scenario in military rule kwamba kibaya kitakachotokea ni kwamba utapigwa risasi. Okay, tutafanya nini tuokoe watakaopigwa risasi? Ni numbers. How do we get the numbers out? How do we get the barriers out? Barriers zile tutaziondoa vipi ili vijana wasife wengi, ili waende Ikulu pale wakale chai na maandazi na maji ya Fiji. Hiyo ndo kazi yetu sisi, na hicho ndio ambacho inatakiwa tulenge. Alafu baadaye watu wakishaondoka madarakani, tutarudia hii speech, angalia alivyokuwa anaongea.
Ndio muda huo utakuwa ni sahihi. Tuna siku 6, si nyingi. We have 70 million people. To millions, watu milioni 70 ambao natakiwa tuwa mobilize. Wewe unafikiri ni kitu kidogo? Ukisoma historia za vita, logistics ndio kazi kubwa. Kwa hiyo sasa hivi tujikite na hiyo logistics, tutawapeleka wapi? Ruti hii imekaa vizuri, tufanyeje? Tu nini? Maadui akina Malaika Gabriel na Mikaeli wao kazi yao wameshaifanya, hata jana tumeiona. Sasa hivi tufanye kazi ya Mungu ambayo inamwambia Joshua, we pigana, lakini mimi nitafanya jua lisizame, lakini kazi yako wewe ni kupigana. Ndivyo Mungu alivyomwambia Joshua face to face. Hakukuwa na nabii wala nini. Mungu aliongea na Joshua mwenyewe, akamwambia pigana, lakini mimi jua litazama. Hiyo ndo kazi yetu. Kwa hiyo msikate tamaa, wala msio na uoga, wala msio na nini, pambaneni. Huu ni muda wa sisi wote kupambana, na sisi tuendelee kuvunjika kichwa. Kama kuna watu wako ground, tujue tunawapanga. Hizo ndio kitu nataka kusikia hapa, sauti ya Tanzania. Sitaki kusikia speech ile ya Samia tena. Na maaskari warudishe silaha kwa bidii, nimewapa mpaka tarehe 5 zirudi. Huwezi ukaendelea kumimina risasi. Watu wanaota ndoto za ajabu huko. Mtu ameua mtu, piga risasi ya kwanza, piga risasi ya pili, piga risasi ya tatu, mtu ameenda amekiri kwa mke wake. Wanafikiri ni mchezo? Tayari Rafaeli anafanya kazi yake. Ndio, naomba nirudishe mic jamani, sijui kama nasikika, lakini naombeni nirudishe mic. Naomba Mungu nisio kwamba niliongea nyuma ya mic.
Kaka, kaka, ume umeongea vizuri, umesikika. Mimi nimekusikia na nimekusikia speech yako yote kabisa. Hiyo speech, madam, si unajua hii ni sauti ya Watanzania aise. Hii ni radio Tanzania, sio radio Tanzania Dar es Salaam, ni radio Tanzania dunia nzima. Umesikika vizuri kabisa na tumekuelewa. Binafsi nimekuelewa na ni kweli kabisa ulichokiongea eh, kwa sababu umegusa sehemu nyingi sana kwenye maadili ya kijamii umegusa, kwenye dini na utakatifu wetu umegusa, kwenye uongozi kwa ajili ya katiba umegusa pia. Kwa hiyo umeongea vizuri yes, umeongea vizuri, lakini naona hapa kuna Father Julius alikuwa amepanda, Jim yuko hapa, Musa pia, labda na wenyewe tuwape nafasi na wengi.
Dakika mbili tu, dakika mbili tu. Nafikiri mzungumzaji aliyopita kaongea vitu vya maana sana, yani katupa vitu hasa zaidi vya kiroho ambavyo nafikiri hiyo motivation ya kiroho inahitajika sana. Nilikupo natamani kama tungepata na mtu mwingine upande wa pili kwa maustadhi, naye akatupa hadithi kadhaa hapo ama you know, ko- mambo fulani ndani ya Qurani, naye tukapeana hiyo moyo kama atakuwepo chini hapa ama hapa juu maustadhi, najua vitabu vimelala nini, tukapeana hiyo motivation. Kitu cha pili ilikuwa nafikiri wengi mlokuwemo humu ndani ni watu ambao mlokuwepo nje huko, mabraza na masista ambao mko nje, lakini huku ground nafikiri hizo idea mnashare wenyewe yani, lakini huku ground tutakuwepo sisi ambapo jana ilikuja idea kwamba ingewezekana hizi message kushare pia na kwenye platform ambazo Watanzania wengi wa kawaida wanazitumia kama Instagram kwa mfano ama TikTok huko. Sasa sijui kama wakati mna stream hapa mnaweza mkafanya pia ukawepo uwezekano wa hizi taarifa kupatikana pia katika Instagram kwa mfano, ambao ndo Watanzania wengi wanatumia. Hayo mawili tu. Nashukuru.
Kwa kujibu hapo, mimi nadhani ni kwamba tulipoamua kwamba hii sauti ya Watanzania kwamba no replays, ina maana kwamba inaenda masaa yote, ni kama unasikiliza radio. Kwa hiyo unakuja unaondoka, lakini mi naamini kwamba kuna watu wako ground pale ambao wanarekodi everything.
Na unaweza kuituma sehemu yoyote ile kwenye platform.
Je, nini maoni yako?